Hii ni Habari Kwanza.
Wakijiandaa kwamba wanaondoka, basi wao labda waandike tu barua ya kuondoka, lakini mimi najua nilianza nao, nitamaliza nao. Lakini ni hivyo hivyo kwa watendaji wengine, makatibu wakuu, hijua si ninyi si mpo tu hivyo hivyo, mna wasiwasi gani? Vyombo vya ulinzi na usalama si hivyo hivyo. Sasa unabadilisha kitu gani wakati ndio uliowaweka? Na makamu wa rais ni huyo huyo. Inawezekana na spika akawa ni huyo huyo, na naibu spika naye akawa huyo huyo, mwanasheria mkuu amekuwa ni huyo huyo. Kwa hiyo na ninyi mtakuwa ni hao hao. Niliona nilizungumze hili, hata chief secretary ni huyo huyo. Sasa natoa wito kwa watendaji wenzangu ndani ya serikali, wachape kazi, kwa sababu kuchaguliwa kwetu hakuna maana sasa tunakuja kubadilisha. Governor Luoga, maana yake na wewe ujiandae nibadilishe tena governor, kwa nini? Kwa hiyo watu wachape kazi katika nafasi zao. Kwa maana nyingine hakuna mabadiliko. Tulianza wote, tutamaliza wote. Mabadiliko yatakayokuwepo ni kwenye nafasi tu zile za uwaziri ambazo zenyewe tulienda kuomba upya. Hizo lazima tutafanya. Wapo watakaorudi, wapo ambao hawatarudi. Tena siku hizi option ni kubwa na wabunge 264. Kwa hiyo uchaguzi ni mkubwa zaidi. Hili sitaki kusema uongo. Nikishamaliza hivyo basi mambo yanaenda sawa sawa, wengine wachape kazi tu. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, niliona nilizungumze hili kwamba watendaji ndani ya serikali, chapeni kazi zenu, mpo na mtaendelea kuwepo. Labda ikishafika miaka ya kustaafu, hilo ni swala lingine, au umeamua mwenyewe kuacha, hilo ni swala lingine, au performance yako imekuwa haiendani na spidi tunayoitaka ya ilani ya uchaguzi, hilo ni swala lingine. Lakini nionavyo sasa hivi kila mtendaji katika kila mahali, RC, makatibu tawala, ma-DC, wakurugenzi, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata, mpaka wenye viti wa vijiji, mpaka nyumba kumi kumi na wengine katika maeneo mbalimbali, wachape kazi. Hakuna cha kuwa na wasiwasi. Yaani kila mwaka ukiingia unaanza kuapisha. Hata kuapisha kunachosha. Nianze tena kuapisha wakuu wa mikoa 26, niende Marasi 26, niingie ma-DC, siwezi. Tumeshamaliza, tumemaliza, wachape kazi. Ila atakayejiondoa yeye mwenyewe ndio nitaapisha. AG kafanye kazi. Yale mawazo mazuri uliyopewa hapa kayafanyie kazi kwa faida ya Watanzania wote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa AG na watendaji wengine wa mahakama, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, DPP, kachapeni kazi mkalisaidie taifa hili. Watanzania walio maskini wanataka wakaone matokeo makubwa. Tukatatue kero za wananchi, tukatatue shida zao. Mungu akubariki sana AG. Mungu awabariki watendaji wote wa vyombo vya mahakama. Mungu aibariki Tanzania.